Jakale. Langa ya lubire weru ntarikwe. Kwito ya luba.
Ziwa Haubi ni ziwa la mizimu ya kale. Hii ndiyo sehemu pekee palipozikwa kitovu cha kabila la Warangi. Ziwa hili linapatikana kilomita 30 mashariki mwa wilaya ya Kondoa katika kijiji cha Irangi, yani Haubi. Hapa ni mahali pa pekee sana palipozindikwa chimbuko la kabila la Warangi, mila na tamaduni zao, yakiwemo matambiko, lugha ya Kirangi na vyakula vyao. Yote hayo yamezindikwa katika tunguri kubwa iliyojulikana kwa jina la Mumbu ya Murindo, katikati mwa ziwa hili la Haubi, yapata miaka 600 iliyopita baada ya kuzaliwa Yesu Kristo.
Weru ntarikwe. Bana biluba weru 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 ntarikwe. Ntari jakali ntari jakasizi. Nari na baba nari nirumbo kungarambere.
Jina hili Haubi limechipuka baada ya Warangi na wamisionari kufika hapa, walishindwa kutamka neno Ihau, yani ndio ziwa lile, ziwa la Haubi. Waliposhindwa kusema neno Ihau wakasema Haubi, ndivyo jina la Haubi lilivyochipuka, lakini ni kutokana na ziwa lililoko katika kijiji hiki.
Hau asili yake ni nini na Warangi ukiunganisha?
Ihau ni neno la Kiburunge, kabila ambalo lilikuwa asili yake ni hapa, lakini kwa sababu ya mwingiliano na makabila mengine na hasa Warangi walipotoka huko kaskazini, basi wenyewe walisukumwa na kufanya msafara kuelekea sehemu inayoitwa Goima. Kwa hiyo walikuwa wakienda hivyo hivyo mpaka wakafika sehemu inayoitwa Goima, wakasema Goima ge, yani hapa ni ngome, hatuondoki tena. Kwa hiyo watu wa asili kabisa katika kijiji hiki ni Waburunge. Warangi walikuja baadaye na ndio ikaonekana kama chimbuko la Warangi.
Inasadikika kuwa kabila la Warangi lilitokea kaskazini mwa bara la Afrika. Misafara yao ilipitia nchini Ethiopia na ikaelekea kupitia Moshi hadi Kondoa na kuweka makazi yao katika kijiji kilichojulikana kwa jina la Ihau, yaani Haubi kwa sasa. Mtemi wa kabila la Warangi baada ya kufika hapa Ihau, yaani Haubi, alitengeneza kafara kubwa la kichawi kwa kuchimbia tunguri kubwa iliyojulikana kwa jina Mumbu ya Murindo. Lengo la mtemi huyo lilikuwa ni kutafuta sehemu nzuri ya kuishi yenye maji ili kabila lake liweze kuishi mahala hapa likiendesha shughuli zake za kilimo, ufugaji na uwindaji. Ndipo tunguri kubwa lililobeba maagano ya kichawi lilichimbiwa mahali hapa kwa ajili ya kutolea kafara mizimu ya kabila la Warangi. Wakati tunguri kubwa lililojulikana kama Mumbu ya Murindo likichimbiwa mahala hapa, hakukuwa na maji. Baada ya kafara kukamilika, maji yalianza kutoka ndani ya tunguri na kusababisha ziwa kubwa ambapo wenyeji wanaliita Irivarirangi, yaani ziwa la Irangi, Mumbu ya Murindo. Kipindi cha Zamadamu kimekufikisha Irangi, Mumbu ya Murindo. Kwenye ziwa unaloliona hapa ndio Mumbu ya Murindo linavyofahamika kihistoria. Nimekuonyesha historia ya kanisa la Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, na sasa kivutio kingine kikubwa kabisa ni hili ziwa la kale lenye historia ya kushangaza ajabu.
Kwa hiyo sisi tulipokuja kutoka huko kaskazini, tulitoka sehemu za Iran na Iraq, tukaja Misri, tukaja Ethiopia, tukaja Uganda, tukaja Mara, tukaja tukafika Moshi. Kuna sehemu moja inaitwa Malangi. Malangi tukaja Mbugwe, Wambugwe tumewacha pale. Tukaja mpaka sehemu moja inaitwa Wasi, tukawacha pale ndugu zetu, ndio tukaja moja kwa moja mpaka eneo moja inaitwa Busi. Kule Busi ndio tulipotoka pale, baadaye ndio tukaja huku kama nilipo hapa ndio kukaitwa Irangi, Irangi Mombo ya Murendo. Sasa tulipo hapa kama ulivyoona hapa niko Itongwi, ni mahala wazazi au wazee wangu walikuwa wanatambikia masuala mbalimbali ya mila. Mvua, kama mvua haitaki kuja basi wanakuja kuomba mizimu, basi wanakuja. Ziwa vile vile hili lilikuwa na mizimu ambayo ilikuwa kwa zamani ikiwa mdogo sana, ambayo zamani kulikuwa na ng'ombe, walikuwa wanakoroga pombe humo humo, kulikuwa na miujiza mingi. Lakini kutokana na hali halisi ya sasa, mabadiliko ya tabia nchi na sisi tulivyokuwa hivi, basi wale wazimu walikimbia, walikokimbilia sehemu moja inaitwa Mafai, wengine wamehama walikohamia. Kwa hiyo sasa hivi kama unavyoona yale ni majani ambayo yapo yanatunza maji. Kwa hiyo maji ni asili yetu, haya maji yanatumika kwa mifugo.
Labda utuelezee Mumbu ya Murindo. Mumbu tunasikia mumbu ni kama tunguri. Pengine tuelezee asili ya Mumbu ya Murindo ni nini na chanzo chake.
Mombo ya Murindo ni kibuyu chenye shingo, kibuyu chenye shingo. Na hicho kibuyu kiliwekwa maji. Haya maji ndio kikachimbiwa, lakini kulikuwa na vibuyu kama sita. Moja kilikuwa sehemu za Kinyasi, kingine kilikuwa Kolo, kingine kilikuwa Mondo, kingine Kondo mjini pale na kingine hapa. Huyo aliyeweka alikuwa anaitwa Muru, ambaye sasa hivi alishakufa, alikuwa anarudi huko kaskazini. Aliweka hiyo mumbu katika kukagua zile mumbu zilikuwa na maji, katika kukagua zile mumbu zote vile vibuyu, ikaonekana hii mumbu ya Murindo ya Haubi imejaa bado iko na maji, ndio akaita Irangi Mumbu ya Murindo. Kwa hiyo kwa history fupi ndio hiyo, na ndio maana wakachimbia, na ndio asili ya Mrangi na ndiko tulikotoka.
Ziwa Haubi limezungukwa na safu za milima ya kale ya Irangi. Milima hii imejaa michoro zaidi ya 500 ya watu wa kale pamoja na mauzauza ya mizimu na ishara za kutisha na kushangaza zinazopatikana katika safu za milima hii.
Mimi kwa majina naitwa Bwana Godfrey Marusu. Mimi ni mzaliwa wa hapa Haubi, ni mkazi wa hapa, na basi kwa sasa hivi mimi ni katibu wa parokia ya Haubi Kanisa Katoliki. Kwa hiyo kimsingi basi nikiandana na historia ya hapa na hasa ziwa letu hapa. Ziwa letu kwa kweli tumelikuta tangu asili na wazee wetu walivyokuwa wanatuhadisia kwamba wao walikuwa wanalihifadhi vizuri, ingawa chanzo chake kilikuwa ni kidogo, lakini kimekuwa baada ya wazazi wetu kuzingatia mila na kuweza kukitunza hicho chanzo cha maji. Lakini pia nyuma yake kuna mlima wa Intela, ule nao pia mahusiano yake Ni kama mwenzangu alivyohadisia kwamba kulikuwa na mizimu ambayo sana sana walikuwa wanatambikia, lakini pia basi pale juu ya kilele cha mlima kulikuwa na maajabu mbalimbali yalikuwa yanatokea. Wakati mwingine unaweza kuona hata unaweza kuona cheche za moto zinatoka, lakini bila kujua nani kawasha. Au wakati mwingine basi unaweza kuona tu kilele cha mlima kimefunikwa na ukungu. Baada ya ule ukungu kutoka, basi wakati mwingine hata sauti zinatoka na hujui ni akina nani walikuwa wanaongea. Kwa hiyo mambo kama haya yalikuwepo, lakini kidogo pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi, basi vitu hivyo vimeanza kutoweka toweka. Lakini basi sisi tunaweza kuendeleza kizazi hiki na kizazi hiki tulicho nacho, basi tunazidi kuwaelimisha vijana wetu waweze kuendelea kutunza mazingira. Swala la utunzaji wa mazingira ni swala la muhimu na ni swala mtambuka na sio swala ambalo linahitaji mpaka serikali ifanye. Sisi wenyewe jamii tunapaswa kufanya hivyo. Lakini pia ndani ya kijiji chetu tangu mradi huu wa HADO ulipoanza mwaka 1979, basi watu walipunguza mifugo, tukabaki na ufugaji wa ndani, yani zero grazing. Kwa hiyo hilo limezingatiwa na jamii hapa, pamoja na kwamba pengine ng'ombe wale wanazaliana, lakini bado watu wanaendeleza utaratibu huo kwa kuheshimu sheria. Kwa hiyo na mradi wa HADO bado unatuendeleza, unatulinda na tunazidi kufanya shughuli mbalimbali, na hali ya hewa kama mnavyoona ni hali ambayo inavutia hata wanaotoka nje ya nchi yetu, wanaotoka nje ya Haubi, basi wakifika hapa wanapendeza.
Huu ni mlima Intela ukiwa pembeni mwa ziwa Haubi. Umashuhuri wa mlima huu ni mauzauza na vituko vya mizimu wanaoishi katika mlima huu. Siku moja mlima huu ulichomwa moto katika zama za kale. Vilio na mayowe vilisikika juu ya mlima huu, vikisikika kusema, uwi, uwi, embova wane, tahya ngovi ya mwana wani yofya moto. Uwi, uwi, esalala wane, tahya mwana wani yofya na moto. Mayowe ya mizimu yalisikika pande zote za kijiji hiki, wakiomba msaada kwa kuita majina ya mizimu wenzao, wakisema, e mbuva wangu, e salala wangu, njoo, njoo utuokoe, kwani mali na watoto wetu wanaungua moto. E kichiko wangu, okoa mbeleko ya mwanangu inaungua moto. Kelele na vilio vilisikika juu ya mlima huu wa Intela katika zama za kale.
Wero maluve.
Mumbu ya Mrino ndiyo hapa. Ziwa la Haubi asili yake ama chimbuko lake ni Mumbu ya Mrindo. Mahala hapa panatikisika. Unaona mti huu unaingizwa chini kabisa, unazama, utaingiza mpaka wapi? Huko ndicho kile kibuyu cha kale kilichoweza kiliweko ndani humu, mbali kabisa, kuelezea historia ya ziwa hili la Haubi Mumbu ya Mrino. Na nimeletwa hapa kuonesha hapa pana kina kirefu sana, mita zaidi ya 100 naambiwa. Hebu watikisi na hapa huo palikuwa panacheza cheza. Hebu angalia, umeweza kuona jinsi kunavyocheza cheza mahali hapa. Tunaambiwa zama za kale palikuwa panacheza penyewe kutokana na historia iliyopo hapa. Zindiko lililopo hapa ni kubwa, lililofanywa na mzee nani? Muru ndio aliweka zindiko kubwa katika Haubi hapa Irangi.
Na kibuyu kilipimwa hapa kuangalia, je, nchi hii ina maji na inaweza kuishi watu? Ndipo maji yalipojaa kwenye kibuyu na kusema kwamba hapa panafaa pa kuishi.
Akate baba wige akangera mbere. Wakati wero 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 malova. Wakati wero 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 malova. Wakati wero wero esina muyungwe.
Kwa mfano mwaka fulani au mwaka fulani kama mvua hainyeshi, basi ndio wanakuja kutambikia hapa. Kama watoto wanakuja jando, basi walikuwa wanakuja hapo kwa ajili ya kutambika ili wapone. Kwa hiyo kulikuwa na tambiko ziko nyingi katika Warangi kwa sababu asili yao ilikuwa ndio hapo Mumbu ya Murindo. Tambuko la kuomba mvua. Ndio wanakusanyana wazee, waambie wewe mzee, leo mwaka huu utakamata ng'ombe. Ile ng'ombe inaletwa kama ni nyeusi, kama ni nyekundu, inategemea na jinsi walivyokaa. Wakifika pale ile ng'ombe inachinjwa. Ikishachinjwa wanakata upande wa ng'ombe katikati. Hiyo ng'ombe wanaiacha hapo. Kabla wanapoiacha kama ni jioni, basi wanapoondoka mvua inanyesha na ile nyama wanaacha, wanarudi nyumbani. Mvua ikishanyesha basi wanarudi wanaendelea na shughuli zao. Na katika hili ziwa kulikuwa na mizimu. Kama unavyoona yale majani pale, walikuwa wanakaa wanaishi, na sisi tukiwa watoto basi kule kwenye maji kulikuwa na wazimu wanacheza, wanapika ugali na ng'ombe. Basi baada ya miaka kwenye miaka ya 50 50, kuna mzee mmoja alichoma. Alipochoma wale wazimu wakaondoka wakaenda kwa sehemu za Mafai ambayo kunaitwa Kome huko. Basi ndio kukawa sasa na dini ilipokuja, basi ndio watu wakaanza tambiko na mambo ya nini, basi kukawa tuko hivyo hivyo. Ukiangalia ule mlima Intela, ule mlima Intela ni wa asili. Na hiyo asili ndio wale mizimu walikuwa wanakaa kule, wakirudi kwenye Mumbu ya Murindo kwa sababu ilikuwa ni jirani kwenye ziwa, wao wanakimbilia kwenye ule mlima. Baada ya hapo, kwa sababu ilikuwa ni mambo ya mila desturi, basi wazungu walipokuja, alipopewa, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ikome. Basi yule Ikome yeye kwa sababu alikuwa ni maarufu na yeye amepewa ule ujumbe wa kizungu, basi akasema huu mlima ni wa kwangu, no Ikome, hapana mtu kukanyaga. Kwa hiyo basi ule mlima ulikuwa unabaki na walikuwa wanaogopa kwa sababu ilikuwa mambo ya mila na serikali au koloni, basi walikuwa wanaogopa. Wakishaogopa basi ule mlima na yule mzee akawa ndio maarufu. Kwa hiyo ndio maana ikawa ule mlima, lakini mlima ulikuwa unawasiliana ziwa na mlima. Ni kitu ambacho wale mizimu ambao walikuwa kwenye Mumbu ya Murindo walikuwa wanakwenda kwenye ule mlima, na pale kwenye mlima basi ndio walikuwa ni kama makao yao makuu. Kwa mfano hapa tulipo vile vile hapa ni kama wakati ule wa ukali wa tambiko. Tukienda kule kwenye ile Mumbu ya Murindo, ule ukali upo kwa sababu kuna vitu vinacheza na kulikuwa na udongo, hata niko mtoto udongo. Ukitoka huku kusini una damu, ukitoka kaskazini una choka ambayo ni kama tunaita kama ni rehema. Ukitoka mashariki unakuwa hakuna, ukienda magharibi hakuna. Basi pale katikati kuna cheza, hata ukiweka mti wa futi 800 unazama tu, na alafu tope linatoka kama sementi hivi. Basi wakati tuko hata watoto tunatumbukia, baadaye unatoka kama una, wakati ule tulikuwa hatuna sabuni, hakuna nini, basi ukitoka pale ni kama ujipaka mafuta na umeoga. Kwa hiyo ni mizimu. Kwa hiyo pamoja na hivyo vitu vikali hata kama wakija utalii, hiyo mumbu ilikuwa ni kitu kama hiki. Ilikuwa imejazwa maji na ni asili zetu na ndio asili ya Mrangi. Kwa hiyo vitu kama hivi kipo kimechimbiwa ingawa ni hapo zamani, lakini kipo ndio kinalinda nchi. Na hiyo mumbu ni kulinda nchi, kulinda Warangi. Hapa nilipo ni eneo la Itongu cha Kuta. Ukiangalia mazingira haya hapa nilipo, hapa kwenye majani utaona kama kisima. Hapa ndio ile mumbu ya Murindo iliyowekwa na yule mzee anaitwa Muri. Kwa hiyo huyu Muri ndio aliweka hiyo mumbu, ilikuwa ni kibuyu kikubwa kama nilivyoonyesha, kibuyu kikubwa alafu kiliwekewa maji. Alipochimbia haya maji hapa, basi ndio ikawa ndio asili ya Mrangi na ndio itakuwa inalinda Mrangi. Maana maji zamani wanasema maji no yaweka muntu kirangi, yani ndio uhai wa binadamu. Kwa hiyo hapo ndio eneo lililochimbiwa na yule Muru. Kwa hiyo kwa kifupi, hapa ndio eneo lililochimbiwa Mumbu ya Murindo ambaye ni Irangi, naita sasa hivi ni Irangi Mumbu ya Murindo. Murindo maana yake ni kulinda asili ya Warangi kimila. Murindo.
Kwa hiyo Mumbu ya Mrendo, Mumbu ni kibuyu, Mrendo ni yale maji, ndiyo haya. Kwa hiyo haya maji nayo yanatumika kwa mambo mbalimbali, kunywa, kumwagilia kama unavyoona humu. Kwa hiyo basi ni asili yetu ya Warangi. Baada ya kuchimbia kilichotokea ni kama kitu kilitokea maji, ni kama kachemchemu, na ndio maana mpaka leo ni chemchemu. Haikauki hata kukiwa na jua sana au kukiwa na hali ya ukame, haikauki.
Enzi za kale, mazingira ya milima na ziwa yalikuwa ni ya asili zaidi kuliko ilivyo sasa. Maajabu mengi yalionekana hapa. Mizimu kutoka mlima Intela walishuka na kuishi katika ziwa hili, na ziwa hili lilibaki kuwa na mauzauza mengi ya kutisha. Mawasiliano kati ya mizimu wa ziwa Haubi na mlima Intela waliwasiliana kwa karibu zaidi. Wanakijiji nao waliheshimu mazingira wanapoishi mizimu. Hawakukata miti hovyo wala kuchoma moto misitu. Uhusiano kati ya binadamu na mizimu wa Mumbu ya Murendo ulikuwa ni chanda na pete. Kafara na dua za kimizimu ziliombwa katika eneo hili la mlima Intela na ziwa Haubi. Kulikuwa na tambiko la kuomba mvua kipindi cha ukame, na mambo mbalimbali ya kijamii yaliweza kuombwa na mizimu wao waliowapatia kile walichokiomba, kama vile mvua, kupona maradhi na kuomba baraka kutoka kwa mzimu wao. Uharibifu wa mazingira umekuwa ni janga kubwa katika safu za milima ya Irangi. Wanadamu wamegeuka kuwa maadui wa mazingira. Wamefyeka hifadhi za milima na kulima mazao ya aina mbalimbali pamoja na mihadarati na kusababisha kutoweka kwa mizimu ya kale ambayo ndiyo chanzo kikuu cha uhifadhi wa mazingira katika safu za milima ya Irangi Kondoa.
Sabana turire sabana labere. Naba bafikire naba bafikire. Oh naba baturire mamusaye na sama musaye. Oh konyina mulume.
Na labda nielezee labda historia kule kwenye yale mawe hasa. Kulikuwa na miujiza mingi sana, isipokuwa sasa hivi imetoweka baada ya watu kuharibu haribu mazingira. Kama unavyoona mlima umefyekwa vibaya sana. Kulikuwa na miujiza mingi sana. Ukienda pale unaweza ukakuta mbuzi wanalia, ng'ombe, watoto, unaona. Lakini sasa hivi ile habari sasa hivi imeisha, wameharibu mazingira.
Utajiri wa malikale za wilaya ya Kondoa ni hazina ya taifa. Uhifadhi wa mazingira, mila na tamaduni za kale ndio sababu pekee shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO lilichagua michoro ya miambani ya Kolo Kondoa Irangi kuwa ni urithi wa dunia tangu mwaka wa 2006. Tutunze na tuhifadhi asili yetu kwa ajili ya vizazi vijavyo.